Na hizi rasta sio kwamba kila rasta ana amani au imani. Nipe hela yangu.
Basi niachie sasa taratibu, si umenipa kimapenzi.
Ah, nipe yangu. Wewe mapenzi gani ya kukimbizana? Sisi tumekuwa mbwa.
Basi tuende sasa, umenipa kukubaliana.
Ah ah. Oya, nimekwambia hivi mimi kama steam zimefanya nini? Zimeisha, ni hela yangu. Mimi nakwambia muziki ulioingia muziki mwingine. Umeelewa? Wewe ujue wewe demu jioni kama hii. Au sababu mimi natoa shilingi 10 yangu unajua eh. Mimi nikaona nisikilize basi nataka nakuchana.
Sasa basi kidogo.
Umeelewa? Hii jioni mimi na ndo hela yangu nikalale na wewe alafu unanikimbia maana yake nini?
Nitaenda kwa mganga akirudi.
Nini? Nitakupiga bonge la ngumi. Unajua ngumi yani hii tu hii kwenye meno hapo wewe. Alafu mimi nakwambia demu labda una ngoma. Yaani kila mwanaume unamlukia. Mimi yani zari tu bahati mbaya nimekupa 10,000 unaniona mimi bwege. Lete hela.
Sasa na ngoma sio una gita basi wafungua benki.
Wewe unahitaji jeuri?
Hivi hicho kiji 10,000 chako ndo unaniaibisha hivi mpaka watu wanajezi watu vile.
Wewe dada, unalijua hili vizuri nakupiga ngumi huo. Yaani hapa ngumi ukitua hapo kwenye sura hapo meno una.
10,000 tu.
Njoo hapa, njoo.
Sitaki.
Njoo nikwambie. Njoo sasa nimekusamehe, shika hela. Chukua, chukua, shika.
Sitaki, sitaki. Sitaki.
Ona. Toka hapa kama umezaliwa na benki kwenda kule. Unaona 10,000 ndogo eh? Mimi nakwambia hivi sasa, kingine nikikuona sehemu yoyote nikimbie.
Nenda bwana, usinitishe. Wewe unanitisha kama nani? Mwangalie sura mbovu.
Wewe na zai usikuzai toka hapa bwege.
Ila nimepatikana. Mambo gani yani natolewa kule mbio mkiki mkiki mpaka nakuja kuaibishwa, cheki watu wanavyoniangalia.
Wenyewe hoji.
Karibu. Karibu. Nikusaidie nini?
Naam,
Nikusaidie nini?
habari zako gumu kwa mtu asiyekuwa na jibu, lakini jepesi kwa mwenye jibu. Namtaka Zaina.
Ah, mchumba wangu.
Eh?
Mchumba wangu.
Mchumba wako, yaani wewe ndo mchumba wa Zaina?
Ndio mke wangu mtarajiwa.
La haula wala quwata.
Kwani vipi?
Mshangao tu. Hii ndio itakuwa ndoa yako ya kwanza.
Hapana.
Ila
Kuna bi mkubwa na bi mdogo. Eh?
naongea kwa kujitanua kabisa. Sasa katika bi mkubwa na bi mdogo, kwani wewe unampenda sana mkeo?
Ise, nampenda kwamba yeye ana nafasi yake, ila bi mdogo ndo nampenda zaidi.
Hata kwa hiyo sasa hivi umelalia kumoja, kama gari imekata sita boli, kwa imelalia upande mmoja.
Kwa dogo dogo. Center board. Yeah. Ndio bibi.
Mashallah.
Ndio.
Sasa wewe unafanya kazi wapi?
Eh. Mimi nafanya kazi bandari.
Bandari.
Nimetokea Dar es Salaam.
Hata sawa sawa, kwa mgeni hapa Tanga eh?
Ndio. Sasa na ndio nilipata pumziko kwa mtoto Zai.
Sawa, naona ila nataka nikwambie jambo fulani.
Ndio.
Siku zote maneno ya mtu mzima wala yaanguki.
Una maana gani?
Nashukuru. Kwani wewe, niseme kitu kimoja, kwani mko wangapi? Akija utamwambia nilipita hapa, nimekuja kufanya chochote, hata nipe hela kula, kwa kuwa hayupo. Ishara
Bibi, bado umeacha njia panda. Sielewi kwa kwamba mko wangapi? Alafu
njia panda. Wewe umekuwa mganga wa kienyeji, unaenda kuvunja nazi. Yaani kwenye swala wewe, kwani kwa mkeo huyo mwenyewe si naye na mwenzie huyu nyumba ndogo. Sasa je, na wewe mko wangapi? Akija usisite kumpa salamu zako kwa kuja kupata na ugali.
Yaani hali ya huko joto baraa.
Yeah, mimi sinasikia huku ndo kuna afadhali kuliko huko kwenu.
Ah, huko bwana.
Kidogo baridi.
Eh. Niambie.
Kusikiliza.
Wajua nini? Nimeomba ruhusa kazini na nyumbani pia kama muda kama wiki moja hivi, na hiyo yote Nipate kukaa na wewe na kula raha na wewe. Mtoto mzuri, mtoto wa Kitanga. Unaelewa mami? Alafu isitoshe nataka nikuhamishe hapa, nikutafutie nyumba ambayo inaendana na hadhi yako. Usikia baby?
Yaani unihamishe hapa.
Ndio. Ndio utafutie mazingira ambayo yanaendana na wewe sio tu.
Yaani sijui hata niongee. Yaani inafaa mpaka nashindwa kuongea.
Eti eh? Ah, na mimi najua utakuwa na furaha kwa sababu nina imani kwamba umenipenda na mimi nimekupenda, kwani Waswahili husema kwamba kisicho machoni hata moyoni hakipo. Basi na mimi pia na imani kwamba kila siku napokuona basi najisikia raha mstawi. Na mimi mwenyewe jinsi nilivyo, ah, utaenjoy baby.
Hey, yaani katika siku zote ambazo umeongea, yaani leo umeongea, unajua kuongea, alafu yaani kama ulikuwa kwenye moyo wangu.
Ah, ah. Nikwambie kitu? Ah, wanakwambia mapenzi ni hisia za mtu kwa mtu anayempenda. Alafu na mapenzi, usiforce hisia za mtu kwa mtu asiyekupenda. Kwa hiyo ni moyo wangu wote kwako wewe umekuwa baridi.
Ah, hey, hivyo sasa ndio unaniongopea. Eh.
Mm.
Wewe mtu una mke wako na umempenda mke wako.
Nisikilize nikwambie kitu. Yaani ninapokupenda wewe, ninapokupenda. Niue. Niue, niue. Unasikia? Niue mami. Nakupenda sana. Na nakuahidi, yaani nakuahidi nitakupenda na nitakupenda na sitokuacha.
Kwanza ni ule mzee mwenye nyumba anavyoninyanyasa, yani ungejua anavyoninyanyasa kwenye nyumba, sijui mara kodi, sijui nini.
Sasa kunyanyasa kwa nyumba gani?
Yeye anakwambia akija hapo, oi, tangia uje hapo hujamkuta akija hapa. Akija hapa nakwambia. Eh, hizo vurugu zake nakwambia.
Achana naye mami. Haya. Haya basi. Aha.
Twende.
Hapa hapa hapa.
Sasa wewe, mbali ndio mimi nakubebea.
Asante. Asante. Baby! Baby!
Eh, tayari eh?
Tayari.
Okay.
Tayari sweetie. Baby.
Bana, mimi niko bea basi toka huko nje.
Baby.
Sasa mbona umejifunga hivyo?
Ha, jamani. Nini maana ya baby? Mishmisha kwa mtoto kwako.
Una masiara.
Ndio hivyo baby. Ishakuwa mtoto kwako. Ah. Jamani. Ngoja nikuweke vizuri. Haya, nishike miguu.
Ndio maana nikwambia uifunge chini.
Nishike miguu bwana. Shike miguu. Haya, twende. Twende baby. Twende mami. Twende, twende, twende.
We chuma ureti.
Nacho ulete.
Wewe hakuna asiyekujua kijijini hapa.
Wewe mwanangu kufia mikononi mwa watu wewe.
Nani?
Wewe.
Wewe hizo zote umepata wapi kasi chuma ureti?
Mimi nina nyumba za kupangisha, ndio maana nakata kodi na mwanangu yupo analetea pesa.
Lo.
Wewe una kitu gani?
Bo.
Na nasema tu kuchukua kodi yangu na bado nafuata hela nyingine.
Wapi?
Eh, wapi wapi?
Wewe chuma urete hakuna asiyekujua.
Halafu bado mtu wangu anatumia pesa pia.
Utumiwe pesa weye. We labda utumiwe majini, sio pesa. We mwanga.
Halafu mchunuka wewe ungekuwa mimi tena mimi na wewe ungeblow mwenyewe.
Ninge bro kitu gani?
Acha Mungu blow.
Kitu gani ninge bro?
Mimi naona kama mind hivi.
Unasemaje wewe? Mwanamjarana, wewe na uzee huu mimi utanipeleka wapi?
Sasa disco.
Nani? Mi disco nalijulia wapi?
Wewe. Ah.
Wewe niende disco la wapi? Mimi najua habari za disco. Na haya.
Sijua vibaya wewe.
Pumbavu.
Wewe mimi nipeleke wapi?
Nyimbo gani?
Nyimbo fulani hivi ya tarabu ya zamani.
Niimbie basi.
Yaani hiyo inaimbwa hivi. Mapenzi ni kama donda yaingiapo moyoni, nimechoka vumilia, leo na wapasulia.
Raha jipe mwenyewe.
Hiyo nyimbo hiyo.
Usingoje kupewa.
Yaani hiyo nyimbo ya zamani afu naipenda.
Au sio?
Kipindi hicho nakaa mjini. Hizo ndio kwa nyimbo nasikiza, sijui mabongo flavor, sijui matarabu ya ajabu ajabu.
Ndio maana baba nataka nikutoe huku, nikupeleke mjini, nikununulie kila kitu ndani.
Hapo ndo.
Lakini mimi sasa hivi kuna msanii mmoja namkubali, dogo mmoja hivi anaitwa nane, sijui amuita sijui nane, sijui nani.
Bele nine.
Ana nyimbo yake moja hivi kisikizaga. Ha, na anajistri hivyo hivi. Ana nyimbo yake moja hivi utasikia. Weni wangu we weni wako oh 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 oh. Weni wangu sina time na vicheche.
Wangu sina time na vicheche. Mimi wako kwa matozi sishoboke.
Mimi wako kwa matozo sishoboke. Weni wangu sina time na vicheche.
Yeah, yeah.
Mimi wako kwa matozo sishoboke baby.
Baby.
Sina time na vicheche wewe.
Cheche.
Kwa matozo sishoboke baby.
Hey.
Sina time na vicheche. Ah.
Lakini mimi sizipendi sana.
Mtoto. Eh?
Oh.
Ah, lakini sasa watu wao wanakuja vizuri.
Oh.
Eh?
Lakini hizo nyimbo za huyo mvulana nazikubali kweli.
Sikubali eh? Alafu kuna msanii mmoja hivi kaimbaga zamani zamani anaitwa Raisi. Yule nilikuwa nikisikiza nyimbo zake hata kama naenda sokoni. Nilikuwa nakaa nikishika inapigwa tu nasikiliza. Maana akianza mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, sioni mwingine wa kufanana na wewe, nitalienzi penzi lako sitokuacha hasilani, nitalienzi penzi lako sitokuacha hasila.
Mapenzi matamu ni wapo nawe mpenzi, talienzi penzi lako asilani, talienzi penzi lako asilani.
Boom. Den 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 den.
Basi hapo umefikisha, unataka tu kuimba.
Ah, jamani, wewe acha tu.
Bwana, kuna wakati
Mwah. Baby.
umesahau simu.
Sasa mimi nimewahi kazini.
Alafu baby, yaani leo nilikuwa nataka usipite sehemu yoyote, yaani kutoka huko upitie hapo moja kwa moja.
Kwa kazini direct ninyoke hapa, si ndio? Mpaka hapo.
Yaani usipite sehemu yoyote, upitie hapo, kuna kitu muhimu, yaani kuna zawadi nzuri sana nimekuandalia.
Mtoto wewe, mtoto wa Kitanga. Aha.
Yaani nakuomba, yaani kutoka huko.
Umeniandalia nini jamani?
Jioni ikifika.
Eti eh? Ah, poa, nashukuru.
Kazi njema.
Haya, poa, ushinde salama. Bye.
Sitaki uondoke.
Ah, nawahi kazini mama. Kazi. Majukumu. Bala.
Yaani usipite sehemu yoyote, wewe ushapitia hapo.
Haya, usijali. Bye.
Baby, hebu niambie una tatizo gani?
Unafikiri wakati asubuhi tumeagana vizuri, unadhani kitu gani kimenikasirisha?
Mimi sijajua. Ndio maana nimekuuliza mpenzi wangu umenuna, eh? Huna furaha, sio kawaida yako.
Mimi kila siku nakwambia yule mwenye nyumba wangu ana tabu, baba mwenye nyumba ana tabu. Umeona sasa leo kaja hapa kaniambia maneno yaani kanifokea mpaka majirani wote wameniangalia mpaka ni sina la kusema.
Kwa nyumba gani mama? Kufokea kwa nyumba gani? Nyumba yeye hapa. Ndio maana nikwambie mami, hapa nikuhamishe. Okay, amka. Nyanyuka twende tukachukue hela benki.
Na?
Twende tukachukue hela benki.
Sasa hivi.
Twende benki tukachukue hela. Saizi yeye. Mela, twende benki. Chichangama kidogo. Changamka basi. Ha? Wow.
Kwa viatu sivioni.
Ndani ya dela. Tutakitanga.
Rahisi napenda pasi kifani tofauti, sikutili moyoni, sikuachi. Napeleka wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salamu alaykum.
Ay, au mende unapeleka
Mende uko wapi?
hili begi litakuwa limejaa nini? Una nguo basi zamana na mende tu umo hapo kibao.
Alafu mbona mkorofi sana wewe? Mimi chukua mende?
Mimi najua begi kubwa kama hilo, nguo za maana huna. Utaenda wapi na begi kama hilo zaidi ya mende humo ndani na panya wapeleka wenzio? Ah, wapi?
Ya naona kama mkosi vile kutana na yeye hapa njiani, sijui nirudi safari, sijui nisirudi.
Huenda ikawa. Ah, wapi?
Na kwenda zangu kwa mwanangu.
Wapi?
Eh?
Una watoto
Nakwenda mjini kwa mwanangu, kumfuata mwanangu mjini, nakaa mjini na majumba yake na magari yake na mali zake. Sio nakaa hapa kila siku kijiji kina kijiji kidogo lakini kina maneno kama ni kila moja fitna fitna tu hapa.
au wapi? Wewe una watoto mjini?
Mimi ndio. Ndio.
Mtoto wa kuzaa, mtoto wa jicho.
Mtoto wangu kuzaa.
Una watoto. Wewe ungekuwa na watoto ungeng'ang'ana hapa eh?
Mwanamke nuksi kweli kweli. Kukaa kwako ukae ukafanya shughuli zako ukasuka akili, wewe ni mara nyumba hiyo ukaingia nyumba hiyo kupika upike kula nyumba hiyo kala nyumba hiyo kutoka mbea mbea tu.
We kwako unakaa.
Ah. Sisi nikupiga sijui.
Mjaribu kunigusa na itakerere, umenibaka na uze huo uwe mbakaji. Mendazimu. We unapeleka mende na panya tu mjini, una lolote. Mtoto wako angekuwa na majumba ungekaa hapa. Kafie mbele na moshi wa sigara, sikuachi leo na kesho peponi. Ah, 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 ah. Jamani, mmeivisha ndio nakuja hivyo, mmeivisha. Sikuachi leo na